Everybody sing that shit.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante. Oi, mambo vipi? Usiku wa Februari 14 kulikuwa na taarifa ambazo naweza nikasema zilikuwa kama sio nzuri kwa Team Diamond kutokana na Zari the Boss Lady kutangaza rasmi kuachana na baba wa watoto wake wawili kwa maana Tiffah pamoja na Prince Nillan. Of course kitendo hicho cha Zari kutangaza kuachana na Mondi kilimfanya Barnaba Classic kuandika ujumbe kwa Zari kwamba anahisi maamuzi yake ni magumu sana Mama T. People make mistake every day. Hiyo sio sababu ya kumwacha mtu, pengine unahisi, la jaribu kufikiria zuri hata moja. Akamtag Diamond, alilokufanyia you need a time kufikiria na kufanya maamuzi sahihi. Tafadhali jamani, kuachana sio kitu kizuri, pengine wewe unaweza muacha leo ndo akadumbukia kwenye mikono ambayo sio salama. Kwa niaba ya Tanzania tunakuomba Mama T, msamee mwenzio, japo sijui kosa kubwa ni lipi kafanya kakaangu. Bado tunahitaji kuona furaha yenu kama wapenzi, mlee watoto wenu jamani. Akaandika happy Valentine Chibu family, alafu akaweka emoji fulani hivi vya kopa. Hiyo ilikuwa ni comment ya Barnaba Boy Classic mara baada ya kusikia taarifa kuhusiana na Zari kuachana na Mondi. Februari 16, 2018 asubuhi ya leo, naweza nikasema Diamond kama anaweza kawa anaendelea kujibu kile ambacho kimekuwa kikiendelea kwenye Instagram kuhusiana na yeye kuachwa na Zari the Boss Lady. Mapema asubuhi ya leo ameposti wimbo wa Mbosso na ameposti baadhi ya mashairi ambayo yanaonyesha kama anaendelea kusikitika fulani hivi mara baada ya yeye kuweza kuachwa. Hayo mashairi anasema kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti video ya Mbosso afu akaandika hayo mashairi changanya na ua jeusi da, akamtag Mbosso, anasema naona ulinitabiria mdogo wangu, akaweka emojis kama ya kulia na ya kushangaa kitu fulani. Naona comments za kutosha kuhusiana na tukio hilo. Lakini kama haitoshi, mchana pia tumeona kuna video ya mmoja kati ya washikaji ambao walifanya vizuri sana kipindi cha nyuma, anamzungumzia Khalid Chokora, nyimbo yake ya kuachwa. Diamond amepost video hiyo kwenye ukurasa wake wa Instagram na ameandika caption, da, kuna nyimbo zingine ziliandikwaga jamani, wadau dua zenu muhimu, maana naona kabisa mwezi wa tatu siuoni. Hii ikiwa ina maana pengine Mondi right about now anaendelea kuumizwa sasa na ile situation ya Zari pengine kutangaza rasmi kuweza kuachana na baba watoto kwa maana Diamond Platnumz. Hebu itizame hii sehemu ya nyimbo ya Khalid Chokora kuachwa ambayo mshikaji wetu Mondi ameipost kupitia ukurasa wake wa Instagram.
Kuachwa, kuachwa, kuachwa ni shughuli pevu. Mbaya zaidi kwa yule uliyempenda, wewe unakonda, yeye ananenepa. Mbaya zaidi kwa yule uliyempenda, wewe unakonda, yeye ananenepa. Kwa mawazo, kwa mawazo, kwa mawazo, kwa mawazo.
Sasa unaweza ukachanganya na ile posti ya mamake Mondi siku ya jana akiendelea kuishi kwa maana kufurahia uwepo wa familia ya wajukuu zake, namzungumzia Tiffah pamoja na Prince Nillan ambao wote ni watoto wa Zari the Boss Lady. Na hii inaweza kuwa inaashiria kitu fulani kwamba sasa Mondi hali yake huenda ikawa sio mbaya kutokana na hii. Naona pia hata mmoja kati ya watangazaji wakubwa sana katika nchi ya Tanzania Jaro Arungu amecomment pia kwenye hii posti na anaonyesha kama kufurahia fulani hivi. Namuona mwanangu pia Renato Soromanus ameweka image fulani hivi za kuendelea kama anatabasamu fulani. Anyway, tusubiri tuendelee kuona hii picha inaendelea inakuwaje. Lakini picha ndio imefikia hapo. Naona kama hisia za Mondi ameshindwa kuzizuia kutokana na hii movement ya kuweza kuachwa na Zari. Zimepita siku mbili sasa, naweza nikasema mpaka sasa hivi juu ya tukio hili. Niguse kwenye Instagram, Facebook na Twitter @Mpapuki, alafu kila kitu kinaendelea kuwa vizuri. Asante kwa kuendelea kuwa pamoja na sisi. Shout out to you brothers and sisters, ladies and gentlemen. What's up?
Everybody sing that shit.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.